Yes, habari za saizi ndugu mpenzi mtazamaji, unaendelea kuifuatilia channel ya Mussa Chessa Online TV. E bana, si mwingine ni ripota wako IC Drop nikiwa mbele ya kamera lakini pia hata nyuma ya mic. E bana, leo ni Kazuramimba yetu. Ni kipi kinachojili Kazuramimba? Ni kipi kinachoendelea Kazuramimba? E bana, ni zipi stories za Kazuramimba? E bana, fuatilia hiyo hapo channel yetu pendwa ya Mussa Chessa Online TV kwa niaba ya kupata more updates, more updates. E bana, ndio hivyo. Mimi sina usemi mwingi sana, lakini napenda kutumia maneno madogo lakini action kibao. E bana, ni IC Drop man. Kazuramimba yetu. Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, unaendelea kuifuatilia chaneli ya Mussa Chessa Online TV. Karibu kwa mara nyingine siku hii ya leo, naendelea kukusogezea taarifa zinazoendelea kutokea katika kijiji chetu cha hapo Kazuramimba. Ikumbukwe mnamo tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2023 kulitokea na machafuko katika kijiji cha Kazuramimba, vurugu ambazo zilizopelekea watu watatu kuweza kupoteza maisha na mali nyingi kuharibika katika vurugu hizo. Watu 49 washikiliwa na jeshi la polisi hapo Kazuramimba wamefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Uvinza na wote kwa pamoja wamesomewa mashtaka yanayowakabili. Endelea kufuatilia chaneli hii ya Mussa Chessa kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kuelewa je, hatima ya hawa watu 49 imekuwaje, lakini hukumu yao imetokaje? Je, watakuwa huru au serikali itaendelea kuwashikilia mwisho wa hatima yao kuweza kutolewa hukumu? Karibu kuitazama video fupi hiyo ambayo inatuonesha mazingira ya mahakama, lakini pia inatuonesha na watu ambao wameshikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma hiyo ya kusababisha vurugu ambayo ilipelekea vifo vya watu watatu hapo Kazuramimba. Si mwingine ni ripota wako Enos Chessa wa Mussa Chessa Online TV Kigoma.
Wewe mnaongea kitu wewe nani? Wewe nini? Wewe mnaongea kitu cha uhakika. Bali tu unaongea kama kubahatisha, wewe unaongea cha uhakika. So useme wewe kumbe hapo yeye asema hapo aleta maelezo mengine.
Alikamatwa yeye mwaka
Swala la mtu mwingine hustahili kulijua.
Sasa hilo kundi la kina Mwaka halijaenda hapo.
Maana kwenye majina yetu hayapo.
Kundi la kina Mwaka wote
Hao wanaendelea kwenye vikao, vita imeisha.
Kwanza hakuja
Tulipishana tunatoka tunaenda wengine.
Unasikia yaani kundi lililokamatwa usiku sisi tulishaenda, hakuna aliyepelekwa pale, wote wamemalizika pale pale.
Aliyefanyaje?
Waliokamatwa usiku sisi tulishaondoka, hakuna waliotufuata tena.
Kwa hiyo waliokamatwa wote usiku wako nani pale?
Wale mambo yao yaliishia pale.
Ile wengine bado wamo.
Si ndio hao kina Mwaka?
Kina Unge.
Ndio hao kina Mwaka. Ndio maana nilikuwa nakwambia sawa tu.
Kina Unge wako wapi?
Unge yupo kule.
Unge yuko wapi?
Yupo Uvinza.
Unge yuko Uvinza.
Si ndio nimesema saa 12 kasoro kuja mpaka saa 1 kasoro. Maana wa mwisho kuletwa kule sehemu walikuwa wale wa kule.
Huyu alipigwa. Eh?
Tena alipigwa.
Mtoto wako yuko wapi?
Huyo mwenye jezi ya Yanga.
Na alipigwa, alipasuliwa.
Usiona hiyo tuongea.
Na yule
Mwite udogo. Mwite udogo. Huyo mwenye kijani.
Amadi.
Dogo alikuwa ananituma, ewa waambie wazazi wangu, lakini simjui ni mtoto wa nani, kumbe ni jirani.
Geuka hivi.
Kiwa mbali ndio inakuwa.
Ebana, mimi niseme naomba subscribe yako, like yako, share yako, pia hata na kucomment.